Yako hapa.
Majina yangu ni Mheshimiwa Archibald Wekesa Nyukuri, nawania kiti ya MCA kutoka katika eneo bunge la Cherangani, ward ya Kabulamai ward. Mimi binafsi na hapa kwetu Trans Nzoia, sisi tunakaribisha kijana wetu Edwin Watenya Sifuna. Yeye ni kijana wetu na amejitokeza kwa muda mrefu sana. Tumekuwa tukingoja upande wa magharibi tupate na kiongozi kama huyu, na Mungu ametuletea kiongozi huyu Edwin Watenya Sifuna, na tunafurahia sana kwa kuja kwake pande hii, na sisi tunamkaribisha tu nyumbani, na ametembea Kenya mzima. Leo hii anatembea tu hapa Trans Nzoia, na kesho atakuwa upande wa magharibi kule Bungoma, na sisi tunasema kijana wetu karibu sana nyumbani na watu wanakupenda.
Labda
Matarajio yangu ni furaha tu tele, na watu na wamejitokeza, wamama, vijana, wazee wamejitokeza kwa wingi kukaribisha kijana wao nyumbani. Yetu tu ni furaha kubwa kutoka wakati kijana wa Malo aliaga 2003, imetuchukua muda mrefu sana kupata kiongozi kama huyu ambaye anaweza patanisha na ama anaweza kuwa kiongozi wa juu sana Kenya hii kama Edwin Sifuna, na jamii zote zimemuitikia. Furahi sana, nasikia roho yangu kama imetulia kwa sababu yeye tangu aseme anakuja Trans Nzoia, nilifurahia sana wakati alisema anakuja kuanzia eneo langu la Kabulamai Ward, na sisi tunamtarajia sana hapa Sibanga ili akuja aseme na watu wetu. Watu wangu, sisi tunataka kufanya kazi na jamii zote na kuhakikisha barabara zetu zinaundwa, watu wanapata maji, na tukiwa na kiongozi kama huyu Edwin Sifuna kutoka Nairobi na yeye ndiye rais wa Kenya, mi najua watu wetu watapona, kwa sababu tumeishi katika ulingo wa maskini kwa muda mrefu. Rais ambaye ako kwa kiti, yeye ni kazi yake ni mauaji na kutesa watu wetu na afanye kazi kwa watu wetu. Lakini wakati mimi nitakuwa naingia kama MCA na Edwin Sifuna anaingia kama rais, na komando wetu wa Trans Nzoia hii Natembeya anaingia kama governor, mimi najua maisha yatakuwa sawa kwa watu wetu. Komando. Edwin Sifuna amekuwa kiranja mkuu katika chama cha ODM, na kule sisi kama watu wa magharibi, sisi tulimwaminia sana mheshimiwa wetu Raila Amolo Odinga, bila ukabila, bila nini. Sisi tulikuwa tunaona kama ni kiongozi bora ambaye anaweza peleka nchi hii kwa nafasi nyingine. Lakini wakati ya 2022 wakati alishindwa kura, sisi tuliendelea kusema la iko siku itapatikana, na vile imeenda na wamefukuza kijana wetu kutoka ODM, sisi eneo letu la magharibi tumesema ni sawa, lakini tunawaomba pia wale wakuja waunge kijana wetu mkono, kwa sababu yeye amejitokeza na ameonyesha nia ya kuwa rais wa nchi ya Kenya. Kule kwa chama cha ODM hakuna ule mwingine ako huko ameonyesha kuwa anataka rais nchi hii, lakini Sifuna alikuwa huko ameunda mrengo ya Linda Mwananchi, na sisi tunaona huyo ndio kiongozi bora ambaye ako tayari kuna kubadilisha nafasi ya Wakenya kwa njia nyingine.